Ajenda kubwa leo ambayo imetuweka mezani mpaka kumwalika daktari bingwa wa masuala ya wanawake na via vya uzazi.
Naam.
Tuna nini tukifanye ama nini mwanamke mjamzito anatakiwa kufanya?
Mm-mm.
Hata mimi ambaye siku moja natarajia nitazaa, ili niweze kupata mtoto mwenye afya njema ya akili bila ulemavu wowote tutakaporejea.
Mm, mm, mm. Asante. Asante. Naam. Letu ambalo tunalo kwenye Ongeza Bando, na wakati tunakwenda kupata matangazo pale, Rita alilizungumza kwamba jamani, vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ama ambavyo unatakiwa uzingatie wewe mwanamke ambaye ni mjamzito au wewe ambaye si mjamzito, lakini kwa neema zake Mwenyezi Mungu ipo siku utakuja kubeba ujauzito na pia unatamani kuwa mama. Sasa unajua raha pia ya kuwa mama kingine ni kuwa na mtoto mwenye afya njema.
Yeah. Ndiyo.
Mtoto akisumbuliwa kidogo tu, shoga yangu mama, moja ikai mbili isimame. Ehe, sasa na ndio maana tukasema kumekuwa na vitu vingi vinaendelea, kumekuwa na maradhi mengi lakini pia kumekuwa na ile hali ya kupuuzia, kutojali. Sasa tukasema hebu ngoja tuwalete wataalamu wa haya mambo watusaidie kutoa elimu kwa jamii ili sasa na linapokuja pia swala la ujauzito si la mwanamke peke yake. Kwa hiyo na wewe mwanaume ukishiriki, ukijua kipi kinatakiwa, kipi kifanyike, ama kwa hakika kwa pamoja nyote mtakuwa na watoto wenye afya.
Upate elimu. Kwa sababu sisi Kiafrika Afrika na tukija kwetu Tanzania hapa kibongobongo, sidhani kama tunajiandaa mapema kwa ajili ya kupata ujauzito. Mimba nyingi zinazotokea ukisikia taarifa zake ni zile oops baby, oops. Oh my God, na ujauzito wako, yani mtu hakujipanga. Kwa hiyo hata mwanaume hajatarajia kuwa baba kwa wakati huo.
Imeingia bahati mbaya.
Imeingia bahati mbaya. Kwa hiyo sasa kwenye kuingia bahati mbaya kweli.
Sipendi hiyo kauli. Mimi hata nikimsikia mwanamke anasema hivyo, na wewe ni kumkosea Mwenyezi Mungu. Hivi inaingiaje bahati mbaya?
Kwa kweli. Kwa sababu hujajipanga kwenye kupokea ujauzito wewe, hata mazingira yale ya kumpata mtoto awe mzima na afya njema ya akili, yani hata hujui.
Does not make sense.
Yani unaanzia wapi?
Kwa unashangaa ghafla mwezi huu vitu haviji.
Ujauzito ushaingia, vita vinaanza, vita ni vita mura. Mimi sikujiandaa kuwa baba na mimi wewe sasa kama ulikuwa hutaki, kwa nini ulinitongoza? Kwa nini uliniambia? Kwa nini? Yani zinakuwa ziko nyingi, kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini? Na mimi juzi Dr. Zainab nilikutana na kijana mmoja akawa ananipa testimony yake kwamba mke wake alijifungua mtoto mwenye kichwa kidogo, na huyu mtoto mwenye kichwa kidogo ameshatangulia mbele za haki, lakini kijana alikuwa anaonyesha anasikitishwa na wale wanaume ambao huwa wanatelekeza mimba za wale wanawake ambao wanakuwa wamewapa huo ujauzito. Lakini chanzo cha mke wake kuzaa mtoto mwenye kichwa kidogo, mke wake alikuwa hamezi dawa zile anazopewa kule hospitalini kwa ajili ya kumwandalia mazingira.
Folic acid zinaitwa zile.
Good. Anasema dada, ilinikost, lakini pamoja na kunikost kwenye matibabu ya mtoto niliendelea kupambana.
Naam.
Yani sikuacha kupambana kwa ajili ya mwanangu. Amepumzika mbele za haki, ninamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hii ndio ikatufanya kidogo.
Au sasa ndo wanaume, au ndo wanaume wanaotakiwa. Unajua kwenye swala la ujauzito wanaume wengi.
Umeona?
Mimi yani wanaume wengi yani unajua kuna mwanaume mwingine mke wake akiwa mjamzito kwanza asemi kwamba mke wangu ana mimba, anasema tuna mimba. Mimba ni ya kwetu.
Wachache sana, wachache kiukweli, wachache.
Sijui unanielewa vizuri. Kuna mwanaume apeleki mkewe kliniki. Sijui unanielewa vizuri.
Ndio.
Yaani wewe mimba hiyo ni ya kwako, utajijua mwenyewe. Lakini binafsi kwenye hili mume wangu hata akisema nimbebe mabegani.
Mungu amekujalia jamani, jamani. Nyie baba usu.
Mimi ananipeleka kliniki mimi mpaka mtoto.
Imagine, imagine.
Kwa hiyo na kwenye dawa pia anakusisitiza mpaka kwenye vyakula.
Kumeza.
Umeona? Yaani yuko makini. Na ndio maana hata mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akitujalia tunapata vitu.
Yeah. Hivi uso wa miaka mingapi? Mwaka miaka mitatu.
Shoga kila mtu akimwona anasema, hey, ukimwambia na miaka miwili watu wanakataa.
Bonge la toto. Kitena usu kama miaka mitatu minne.
Lakini kwa sababu baba anashiriki, mama anashiriki, mambo yanakwenda hivyo.
Ya, na mama anashiriki. Sasa ili kuepukana na changamoto kama hizo za kuzaa watoto ambao hawana afya njema ya akili, afya njema ya mwili, lakini pia watoto wenye ulemavu, tunafanyaje hapo dokta?
Vichwa vidogo.
Nini cha kufanya kabla na baada?
Kwa majina naitwa Dr. Zainab Daud Gharib kutoka hospitali ya Rufaa ya Amana iliyoko Dar es Salaam. Ni mtaalamu wa magonjwa ya kina mama na via vya uzazi. Kwa kitaalamu najulikana kama ni obstetrician and gynecologist. Changamoto hizi zimekuwa sasa hivi ni kubwa sana. Tunaona wagonjwa clinic ambao wana matatizo kama ulivyonielezea hiyo kesi yako kwamba umepata mama ambaye amejifungua mtoto mwenye kichwa kidogo, tunaitwa anencephaly.
Naam.
Changamoto hizi zinaweza kupatikana katika vitu mbalimbali ambavyo vimetuzunguka katika maisha yetu. Kwanza, kama sisi wataalamu tunatoa elimu inajulikana kama ni preconception care. Preconception care ni elimu ambayo inatakiwa itolewe kabla ya watu wapendanao ama wanandoa kupata ujauzito. Lakini kutokana na watu wengi mimba zao wanajikuta tu kama ulivyosema ndugu mtazamaji, wanajikuta tu nisha miss period, mimba hiyo imepimwa UPT akapima tayari kitu kimesoma positive.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta elimu hii, ndio maana nashukuru kwa kunialika hapa ili niweze kutoa hii elimu iwapate walio wengi ili kuepuka hizi changamoto.
Sawa sawa.
Kwenye hichi kipengele cha preconception care, kama nilivyokueleza ndugu mtazamaji, ni huduma ambayo inatolewa kabla ya mama kupata ujauzito. Lakini kwa kawaida ujauzito unabebwa na wanawake ambao wako katika reproductive age kuanzia miaka 18 mpaka 45.
Sawa sawa.
Lakini haswa hasa walengwa katika hii preconception care ni wote ambao wajawazito na wenza wao, nikimaanisha na upande wa kiume pia.
Wanaume.
Kwa hiyo si kwamba hii huduma inatakiwa apate tu mtu ambaye ni mwanamke tu, hapana.
Mwanamke.
Hii ni wale wote ambao wavulana, wasichana wenye miaka kuanzia 21 mpaka miaka 45 ambao hao sasa ndo walengwa husika zaidi katika hichi kipengele cha preconception care. Kwenye preconception care tunaangalia vipengele mbalimbali. Kwa leo nitaongezea vichache tu ambavyo viko ambavyo tunavitoa pale hospitalini kwetu Amana. Japo wagonjwa hatuwapati wengi kama mnavyosema, wengi wao wanakuja tayari washakuwa na ujauzito. Lakini kupitia kipindi hichi kitaelimisha wale ambao wanategemea kupata watoto, kwa sababu hii ni kudra ya kila mwanamke.
Sawa sawa.
Kila mwanamke anataka kuwa mama.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni kila mwanamke, kila mwanamume anafaa kutega sikio kusikiliza hizi ambao vitu gani vya kufanya kwa mjamzito au kwa yule ambaye anategemea kufanyaje kupata ujauzito.
Kwa baba.
Kipengele cha kwanza niomba nikiongelee hasa katika hii preconception care ni elimu. Hili neno elimu ni elimu pana, lakini elimu hii hapa inatolewa aidha kwa kufanya counseling au kwa kumpa mtu elimu. Kwa hiyo ni elimu ya ushauri nasaha na elimu ya maarifa. Kwa mfano, unampa elimu ya uzito. Uzito ni kipengele ambacho kinachangia hasa zaidi katika mambo ya ubebaji mimba. Ukiwa una uzito uliopitiliza, obesity, unashindwa kupata mimba. Ukiwa una uzito wa chini, kwa wale ambao wakimbiaji kina athlete, mara nyingi tunaona kwamba nao wanapata changamoto za kufanyaje, za kupata ujauzito.
Kupata ujauzito.
Kwa hiyo kupitia kipengele hichi cha uzito ni lazima kwa kila mmoja wetu, specifically kina mama, wajue jinsi gani ya kudhibiti ule uzito wake wa mwili.
Naam. Ajue. Sawa.
Sio atuwe too slim au awe very obese, lakini kuna uzito fulani. Kuna kitu kitaalamu kinaitwa body mass index. Body mass index ni relationship iliyokuweko baina ya kilogram na ni urefu na uzito.
Yes, yes. Urefu na uzito. Yes.
Ile healthy one ambayo inatakiwa kwa kila mwanamke ambaye awe nayo, tunajitahidi angalau kuanzia body mass kuanzia 28 kushuka chini.
Sawa sawa.
Lakini wale ambao wana body mass kuanzia 30 au ni uzito uliopitiliza, kupitia changamoto hii huyu mama lazima aje kliniki kwetu ili apewe jinsi gani ya kuweza kudhibiti uzito wake. Sasa hivi kuna vitu vinaitwa hivyo detox, kuna vitu vinaitwa diet. Kweli hizo elimu zinatolewa mitaani, lakini nawaomba na niwashauri wafike katika sehemu husika kwa wataalamu ili wapate kujua ni uzito gani ambao kwake yeye ni sahihi, kwa sababu kuna ile kitu ya kukaa mitaani sana, sisi kina mama tunaigilizia, fulani kapungua ndio maana ameshika mimba, lakini je, unajua upungufu wake na urefu wake unaenda na nini?
Kwa wataalamu wenyewe. Sawa sawa. Ndio. Umetokana na nini? Sawa sawa.
Kwa hiyo ni lazima wewe ya walimu wako wengi, kuna walimu ambao wa taaluma ya vyeti na kuna walimu ambao wanazo hizo elimu ambazo wamejaliwa.
Maana sie mahodari mwenzangu. Ah, sana. Ndio. Kwa kweli.
Kwa hiyo tunasisitiza katika kipengele cha uzito ni lazima kila mmoja wetu adhibiti uzito wake.
Kwa hiyo hapa Daktari Zainab, kuna umuhimu wa kuangalia mwanamke anayetusikiliza na mwanaume pia akaangalie urefu kama anatarajia kufunga naye ndoa wa huyo mwanamke na uzito, si ndio?
Sawa sawa.
Ndio.
Na swala zima la mazoezi pia liangaliwe, aina gani ya mazoezi unatakiwa kufanya, si ndio?
Ndio kabisa. Sasa tukiacha kwenye hicho kipengele cha uzito, kipengele chengine ni behavioral and lifestyle modification.
Okay, good.
Hapa ni mambo ya kwa Kiswahili tunaita ni tabia.
Makubwa.
Kuna tabia ambazo ni positive, yani tabia njema.
Haimaanishi tabia njema kwamba hapana.
Wewe unaamkia watu kupiga magoti.
Tabia njema ni vile vitu ambavyo vitakusaidia wewe kukabiliana na changamoto za maisha.
Mbona?
Kwa mfano,
Sawa sawa. Si mlevi wanywa mipombe unaumiza mwili wako.
kwenye tabia njema nitaongelea kuhusu unywaji wa pombe kupitiliza.
Sawa sawa.
Unywaji wa pombe
Na hasa kwa mwanamke, si ndio?
iwe kwa mwanamke iwe kwa
Hata
Au kwa
mwanamume,
mwanaume pia.
mwanaume?
kwa sababu
Lakini mwanaume ashiki ujauzito.
Kama uvuta yeye anasababisha.
mwanamume ashiki ujauzito, lakini kuna vinasaba 23 DNA ambazo zina contribute.
Asante.
Mama anatoa 23 na baba anatoa 23 kumeke 46 kwa yule mtoto. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, hao wanaume nao watege sikio wasikilize hizi changamoto.
Sawa sawa. Tena hapo
Sio kwamba ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama, hata na wanaume changamoto hizo wanazo.
Waambie vizuri hapo.
Kwa mfano mama anatarajia kubeba mimba, kwa ile miezi mitatu ya mwanzo ajitahidi uwezekanavyo asitumie pombe.
Naam.
Mwingine jamani, si glasi moja tu, hiyo hiyo glasi moja, hiyo hiyo glasi moja inaweza ikawa ni chachu ama ni chanjo kupata mtoto ambaye hatakuwa na afya kwako wala kwa taifa la Tanzania.
Naongeza damu. Wanasema wanaongeza damu. Sawa sawa.
Tukija kwa upande wa kina baba, baba anasema mimi sibebi ujauzito, si ndio mtangazaji?
Ndio, ndio.
Lakini ubebi ujauzito, yule mwanamke alipotoka kwao alikuwa na mimba? Si alikuwa hana mimba? Mimba ni mashirikiano baina ya mwanamume na mwanamke.
Yes.
Kwa hiyo vile vinasaba nayo kwa njia moja au nyingine unavitoa. Sasa imagine kwa yule baba ambaye anavuta sigara, uvutaji wake wa sigara unaenda ku affect hata zile mbegu.
Nyie.
Yes.
Unakuta sasa tunapata wababa wengi wana changamoto za erectile dysfunction, mambo ya kama yale ya erectile
Yeah.
Yani hana nguvu za kiume tuseme.
dysfunction, hana nguvu za kiume, au hata zile sperm wanazotoa hazina afya.
Hazina.
Kwa hiyo hata kwenye ile process ya kuswim kutoka kwenye vagina mpaka kuelekea katika fuko la uzazi inakuwa very very poor. Na ukimuuliza kwani unatumia pombe, anajigunaguna, lakini mwisho wa siku anakuambia daktari, kweli navuta sigara na pombe natumia. Kwa hiyo hiyo ndio njia moja au nyingine ina affect sana mtoto wetu kwa upande wa ujauzito.
Naam.
Changamoto ya tatu,
Hapo kwenye changamoto ya tatu, naomba tushikilie.
Nyie darasa limenoga Yusta.
Tutakaporejea tutaanzia kwenye hiyo changamoto ya tatu.
Ui, sawa.
Msikilizaji, kumbuka tupo na Dr. Zainab Daudi Gharib. Huyu ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na via vya uzazi. Kama utakuwa na swali, maoni, ushauri, unaweza kutuandikia ujumbe mfupi kupitia nambari yetu ya maandishi. Nimesema nambari ya nini?
Ya maandishi.
Kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0683 80 2966.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunarudi. Kabla
Kukumbusha nambari ya maandishi.
sijasoma ujumbe mfupi kwenye ile changamoto ya tatu.
kabla sijaingia katika changamoto ya tatu, kuna jambo muhimu sana ambalo nililisahau katika zile mrekebisho wa tabia, katika kurekebisha zile tabia.
Naam.
Katika ile tabia ambayo ya kunywa pombe, nimesema hii inawakumba wote, baba na mama. Kwa upande wa mama, yule ambaye anakunywa pombe, hata akisema hii ni glasi moja tu, hasa ile mwanzoni, hata iwe katikati ya ujauzito wake, anaweza akasababisha akajifungua mtoto ambaye anapata nini kitaalamu inaitwa withdrawal syndrome. Anaweza akazaa mtoto ambaye kwa tofautiana na watoto wengine, huyu mtoto unaweza ukamkuta katika wodi za watoto, neonatal ward, ukamkuta analia sana. Mara nyingi mtoto analia kwa vitu vikuu vitatu. Cha kwanza amepata hiyo withdrawal syndrome, cha pili aidha amejisaidia, cha tatu labda yuko katika eneo la baridi. Kwa hiyo unaweza ukakuta mbona mtoto analia sana, ukija kumwangalia amewekwa katika warm condition, pale palipo hamna baridi.
Okay.
Ukienda ukimwangalia zaidi unakuta wala hajajisaidia.
Ajisaidia.
Kitu gani ambacho kinaweza kumsababisha mtoto alie sana?
Si wanasema njaa.
Pia inaweza ikasababisha, lakini hata hivyo unaweza unamkuta unampa hata chakula lakini still bado mtoto analia.
Bado analia.
Mtoto kina mama wanakuja na kuambia dokta, huyu mwanangu analia sana. Ukimpima temperature mtoto yuko vizuri, ananyonya vizuri, anakuambia ananyonya. Ukijaribu kuchukua history yake vizuri, yule mama anakuambia dokta, nilikuwa mimi natumia kilevi. Kwa yule mtoto sasa amepata hiyo withdrawal syndrome, au anazaliwa mtoto anaitwa fetal alcohol syndrome. Kwa hiyo zile ni changamoto ambazo yule mtoto sasa anakuwa anapitia ambazo zimesababishwa na wewe mama.
Maskini.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo inakuwa ni uraibu wa pombe. Mtoto anakuwa anamisi ulabu.
Ana arosto.
Nyie. Mtoto
Uraibu wa
Mtoto ana
anazaliwa.
pombe.
arosto.
Yaani hapo mtoto kazaliwa tu anamisi pombe.
Yaani mtoto kazaliwa na arosto.
Ana addiction au uraibu wa pombe.
Hatari.
Zambi.
Kwa hiyo tujitahidi wakina mama, wakina baba, tuache hii kitu.
Kabisa jamani, tujitahidini, ni kweli.
Kwa hiyo mtoto kazaliwa kalevi tayari. Mama
Kimemisi.
Sasa Alosto kwa mchezo na Alosto.
Lakini pia dawa za kulevya, bangi,
Marijuana, yani dawa za kulevya, pombe, sigara, vyote hivyo ni aina ambavyo vinaweza kuhatarisha mtoto akazaliwa aidha
Yote si kilevi hicho.
sawa.
na congenital anomalies au mtoto ambaye hana afya kwa taifa la hata kwa wewe mwenyewe hapo nyumbani.
Good, tuendelee sasa.
Sawa sawa. Changamoto ya tatu.
Changamoto ya tatu, hii ni changamoto ambayo ni pana sana, watu watege masikio waisikilize vizuri kwa kina sana. Changamoto ya lishe. Lishe ni changamoto ambayo ni changamoto mama sana. Kwenye changamoto ya lishe tunahusisha matumizi ya folic acid. Folic acid ni mchanganyiko wa vitamin B9, B12 na folate ambayo mjamzito anatakiwa aipate kwa wingi aidha miezi 3 kabla ya kubeba ujauzito au miezi 3 ya mwanzo anapokuwa kwenye ujauzito.
Sawa sawa.
Sasa folic acid inapatikana kwa njia ya vidonge au tunaziita kama ni supplement.
Yes.
Lakini pia kuna vyakula ambavyo mama anaweza akatumia kwa ajili ya kupata wingi wa folic acid. Vyakula vipi? Vyakula vya mboga mboga, kina spinach hizo, kina mnafu, kina mchicha, au jamii ya mboga mboga mama akitumia, kina broccoli, cauliflower. Hizo ni baadhi ya vyakula ambavyo mama akitumia ataongeza folic acid kwa wingi. Pia folic acid inapatikana kwenye mimea hata na matunda. Kwa mfano matunda ya papai, papai ina folic acid ya kutosha. Na jamii ya red meat kama figo au maini, mama ambaye anaweza kupata angalau, unajua hali ya uchumi imeyumba kidogo, lakini at least baba ajitahidi.
Ni kweli.
Ndio maana tunasema ujauzito wa afya ni ule ambayo ulipangwa.
Sawa sawa.
Unapokuwa unapanga hata kibudget, kieconomy, kipato, na wewe
Kipato.
Umejipanga.
unajipanga kuliko hizi mimba zetu ambazo za kukurupuka tu, umemiss period, unaona unaenda unapima. Hizi inakuwa kweli kuna kudra ya Mungu, lakini pia kuna matayarisho.
Mambo tayari. Ni kweli.
Tunasema mimba si ugonjwa, lakini mimba ni mipango. Kwa hiyo wenza wanatakiwa wakae wapange.
Kabisa.
Je, tumeamua, tuko tayari? Unakuta mama ana 50 zake, baba bado ana 50 zake. Mnakuja mnazaa mtoto ambaye mnaleta shida katika jamii na taifa kwa ujumla.
Mama mjamzito anakaa na njaa wewe, ya kuanzia asubuhi ya jana akija kula jioni akula.
Kwa hiyo tukistress kwenye lishe, naomba niongelee magrupu ya vyakula ambayo yanaweza yakaimarisha afya ya mama ambaye aidha anategemea kupata ujauzito au ambaye ni mjamzito.
Au ambaye ni mjamzito tayari. Sawa sawa.
Kabla kueleza hiyo, naomba nieleze kuhusu piramidi ya chakula. Kwenye pyramid mnajua kama ni ile triangle, eh?
Yes.
Yes. Kwenye piramidi ya chakula haijalishi kama wewe ni mjamzito ama haijalishi wewe si mjamzito. Hii inaenda kwa wote, kama nilivyosema, wale ambao wote ni reproductive age kuanzia miaka 18 mpaka 45 wanatakiwa waiobey, yani waiheshimu, waifuate hii piramidi ya chakula.
Waiheshimu, waifuate.
Ukiangalia piramidi ya chakula ambayo iko na afya zaidi ni ile ambayo kule juu, kule top kabisa kule imewekwa, anatakiwa ule sukari na mafuta. Baadaye ile nini inayofuata kwenye ile pyramid ni protein. Sawa eh? Baadaye chini hapo zaidi wameandika ni mazoezi na minerals na vitamin. Halafu ndo kuna uwanga. Lakini sasa watu kutokana na mifumo ya maisha wameigeuza hii pyramid.
Mwenzangu wanga ndo iko kileleni kule juu.
Unakuta kule juu kabisa ukigeuza ndo kumejaa wanga huko, kumejaa sukari huko, na huku chini ambako unatakiwa upate plenty of protein and minerals na vitamin ndo kumekuwa kwembamba.
Ndio eh? Sawa sawa. Ehe.
Kwa hiyo kupitia changamoto hii ni jukumu letu wataalamu kufikisha hii elimu kwa jamii kwamba watu wazingatie sana ulaji ambao ni
Sawa sawa.
Salama kwa afya.
kwa afya.
Sasa dokta, nikuulize kitu. Kwa mfano kama mtu anatumia, amebalance vizuri ile piramidi yake, ana haja ya kuendelea kumeza, hasa mama mjamzito, kumeza zile dawa. Nimezita nini, folic acid?
Folic acid.
Folic acid.
Yeah.
Yes, kwa nini huyu mama anashauriwa kumeza folic acid? Kwa sababu kama nilivyokuambia, whatever tunachokula bado hakijaweza kukabiliana na changamoto za kimwili wetu.
Oh.
Kwa sababu unatakiwa kwa yule ambaye sio mjamzito, ni wale ambao tunazungumzia wanajiandaa kupata ujauzito.
Mimi hapa jamani, kwa mfano najitolea mfano.
Anatakiwa kwa siku at least apate 0.4 milligram za folic acid ili kumtayarisha ili anapoingia katika ujauzito sasa mwili wake at least uwe na reserve. Kwa Kiswahili tunaita
Yani kuwe na kaakiba fulani hivi.
kuna kaakiba fulani. Kwa hiyo ni lazima kwa yule ambaye aidha anategemea kupata ujauzito au yule ambaye tayari ni mjamzito apate hizi folic acid. That's why tunajua kwamba kwenye vyakula nilivyovitaja kama kina papai, cabbage, broccoli, cauliflower, spinach, vingi vinapatikana folic acid, lakini utakuta bado vina upungufu. Kwa sababu gani? Wataalamu wa mambo ya kilimo wanaweka vitu vyao kidogo, tunaviita mbolea mbolea fulani.
Ya. Sawa sawa.
Kwa hiyo unakuta lile hitajio bado limefanyaje? Limepungua.
Imepungua.
Na pia katika utayarishaji wa mama wanapika, shoga yangu, wanapika mboga mpaka zinabadilika rangi.
Rangi
Subiri, na shoga yangu anaitwa Shu. Ule mchicha tuliokula juzi tulitembelewa na wageni. Nikasema shoga yangu ngoja nitamtafutia siku yake.
Umepikwa.
Shoga, mchicha kama umekuwa wa njano. Shoga, mchicha uliiva. Samahani lakini koko.
Basi naomba nifanye uungwana kidogo kwa wale ambao wametuma ujumbe mfupi wa maandishi.
Nimetoa mfano. Haya mama.
Anasema Mamamia, hongera kwa kazi, mada ya leo tuko sambamba kupata elimu. Anaitwa Rukundo Vani kutoka Bukoba. Haya, asante sana, endelea kusikiliza Mamamia. Huyu anasema habari zenu, asante sana kwa elimu nzuri. Haya, asante sana, tunashukuru. Anasema dada, mimi nina mimba lakini anapata ile damu ya hedhi kila mwezi, anapata ile damu, na pia amepima tena kwenye kipimo, mstari umetoka mmoja, lakini tumbo lake anahisi kama kijikitu kinaenda kinarudi tumboni. Je, anafanyaje? Naye anaitwa Zainab huyo, jina kama la kwako.
Kwa jina wako dokta.
Huyu anasema naomba dokta anipe darasa kabla sijaoa ili nikija kupata mke nami nimpe somo. Somo ndio hilo kama alivyolitoa. Anasema je, kuzaa mtoto njiti mama unakuwa na matatizo gani? Huyu anasema nataka nimuulize dokta, mke wangu tumbo linamsumbua sana, tatizo nini? Isa huyu kutoka Mwanza. Haya, wanawake tupime afya zetu tupate watoto bora. Asante sana. Huyu anasema dokta, nakushukuru sana. Naomba ushauri, mke wangu ana miaka 45. Anasema miaka 42 hajaona hedhi. Yani alipofika miaka 42 hajaona hedhi yake na bado ninatamani kupata mtoto angalau mmoja uzeeni, tufanyeje? Anaitwa Joseph huyu kutoka Kariakoo Butiama. Haya, huyu mwingine anaitwa Kelvin Johnson kutoka Morogoro, anasema ningependa kuuliza, mimi nilienda kupima afya yangu lakini pia nikaomba wanipime mwili mzima, lakini katika kutoka majibu yangu hajamalizia SMS, naona imetoka hivyo. Anasema mambo mko sawa, hongereni sana, mada ni nzuri na tunapata elimu. Huyu mwingine anasema mimi mke wangu alizaa mtoto 2013 mpaka leo habebi mimba. Amesema amehudhuria Muhimbili mpaka kwa dawa za kienyeji amenunua, utanisaidiaje kutoka Nyagao huyu? Tuwajibu wale wachache kutokana na muda wetu. Kuna yule ambaye anasema amepima mwanzo, kapima ni mjamzito lakini akawa anapata hedhi, lakini tena akapima ni kistari kimoja.
Hedhi kama kawaida. Hiyo kistari kimoja tafsiri yake ni nini?
Si kwenye kile kipimo cha UPT ukipima kistari kimoja ni kwamba hauna. Sema inategemea kile kimekalia wapi, maana kuna sehemu ikikaa inasoma kwamba ni invalid.
Kwa kitaalamu mimba tunaweza kuipima kwa njia tatu. Njia ya kwanza kupitia mkojo, ndio kile kipimo ambacho wamama wengi wanaweza kutumia, kinaitwa UPT, ambacho ukipima mistari miwili inaonyesha kwamba wewe ni positive.
Sawa sawa.
Kipimo chingine tunaweza tukatumia damu. Kuna hormone inaitwa beta HCG. Hormone huyo hutolewa pale ambapo tu mama anapokuwa mjamzito. Na kipimo cha tatu tunaweza tukatumia ultrasound ambayo inafanyika mimba ikianzia wiki 6 kwenda juu, aidha ultrasound ya tumbo au ultrasound kupitia chini ya kizazi ambayo inajulikana kama ni TVS. Kwa hiyo kwa huyo mama ambaye anasema alipima akagundulikana mjamzito kupitia maybe hicho kipimo cha mkojo ambao walio wengi wanafanya, halafu baadaye akaanza kupata hedhi zake kama kawaida.
Sawa sawa.
Hii ni changamoto ambayo inaweza nikielezea kwamba kuna upungufu wa huyu homoni inaitwa progesterone. Progesterone ni homoni ambayo inatumika kwa ajili ya kuimarisha mimba.
Yes.
Kwa hiyo pindipo huyu hormones anapokuwa yuko chini, mama anaweza akapata hizo PV bleeding au PV spotting. Lakini kwamba amesema baadaye amekuja kupima majulikana hana, kimekuja kimoja.
Kije kimekuja kimstari kimoja. Kwamba ina maana hakuna.
Yawezekana kuna ile mental kwamba alikuwa anafikiria labda mimi ni mjamzito, kwa sababu kuna watu wamechukua muda mrefu. Kwa hiyo kuna wale tunaita pseudo pregnancy, tunapata mama anakuja mwisho wa pseudo ile pregnancy inaweza ka block mpaka ile nini pituitary kuproduce zile hormones na ukapata menses for 9 months, yani hupati menses kabisa. Mama anakuja anakuambia it's very possible, kwa sababu yani ile anayo, kwa hiyo psychologically imeenda ku affect mpaka kule kwenye pituitary, kwa sababu ujue uzazi ni mahusiano baina ya hypothalamus, pituitary na ovaries
Inawezekana kabisa. Ndio.
Yote mtihani.
pamoja na fuko la uzazi.
Kwa hiyo wewe yule ambaye mama umekaa maybe muda mrefu kwenye ndoa unatamani kupata mtoto. Kwa hiyo inakuja mahala unafika kwamba unakuja unasema daktari, mimi nina dalili zote za kuwa mama mjamzito. Anakuambia maziwa yanajaa, anakuambia nasikia kichefuchefu, anakuambia mpaka kwamba hedhi nimekosa. Lakini ukichukua ukaenda kufanya kipimo, huyo mama hana.
Hakuna kitu.
Hao tunaita ni pseudo pregnancy. Na hii ni kutokana na nini? Saikolojia. Kwa hiyo huyo mama hapo yawezekana alikuwa anatamani kuwa mjamzito. Kwa hiyo maybe ame overlook kile kipimo, ama ni kwamba pengine amepitisha tu kwa ule muda akajifikiria labda mimi ni miongoni mwa mama ambao wana ujauzito.
Wajawazito.
Huyo aliyesema kuhusiana na mtoto njiti.
Njiti. Yani huyu mwingine ameuliza njiti, ndio.
Hivi ni njiti ama mtoto nini?
Ameuliza kwamba
Na kuna wale pia wanazaliwa watoto wana sickle cell. Labda mwingine mtoto ndio huyo kichwa kidogo, mwingine mgongo wazi, mwingine mdomo sungura. Hayo yote ni madhara ya kutomeza vile vidonge vya nini vile ulivyovisema, folic acid.
Ya, kwenye folic acid, kwa nini tunashauri kwamba mama kabla ya ujauzito au miezi mitatu ya kwanza kupata ujauzito atumie folic acid? Kwa sababu kukosa folic acid kunaweza kusababisha maradhi ya ambayo yanahusiana na mfumo wa fahamu.
naam.
Hiyo inajumlisha ubongo, uti wa mgongo na nerve system. Hapo naweza nikatoa kama aina nne tu za maradhi ambayo yanahusisha na mfumo wa fahamu. Unaweza ukapata mtoto akazaliwa na mgongo wazi, kwa kitaalamu tunaita spina bifida, au akazaliwa mtoto ambaye ana kichwa kidogo, microcephaly, au anaweza akazaliwa mtoto ambaye ana kichwa kikubwa.
Ndio. Naam.
Tafiti zimeonyesha kwamba asilimia kama sikosei kama 30 hivi watoto ambao wanazaliwa na vichwa vikubwa ni wale ambao wa mama zao hawakutumia folic acid ya kutosha.
Folic acid.
Na pia anaweza akazaliwa mtoto ambaye ana nini anaita kwa Kiswahili sijui sasa.
Hebu tutolee mfano.
Tupe hivyo hivyo kitaalamu.
Alafu sisi tutakupa Kiswahili chake.
Yes, kuna wale watoto ambao wana midomo sungura.
Naam.
Yes.
Basi ndio hivyo hivyo, umeshaweza dokta.
Hiyo midomo, yes, midomo sungura yanasababishwa pia na hayo mamama ambao hawakutumia folic acid za kutosha. Kwa hiyo ukiangalia athari za kukosa folic acid ni hizo.
Ni nyingi.
Athari ya pili, inaweza akazaliwa mtoto kabla muda wake, premature birth.
Oh, njiti.
Njiti, ehe.
Okay.
Kwa kawaida kitaalamu mtoto aliotimia ni yule ambaye nyinyi mnahesabu miezi 9 ndo mama ya sisi tunahesabu wiki.
Nyie mnahesabu wiki
Mimba iliyotimia ni ile mimba ambayo inatoka kuanzia wiki 37 kamili mpaka wiki 42.
40.
Mama hapo tunamuita hii mimba yake imefanyaje?
Imekomaa.
Imetimia au imekomaa. Kwa hiyo wale ambao wamepata upungufu wa folic acid wanaweza wakapata watoto ambao chini ya wiki 37, wakapata watoto njiti.
No.
Na pia wanaweza wakapata upungufu wa damu.
Sawa sawa.
Upungufu wa damu kwa sababu folic acid inatumika kama precursor ya red blood cell formation ya seli nyekundu.
No.
Kwa hiyo wale mama ambao watakosa hii folic acid wanaweza pia wakazaa watoto ambao pia wana changamoto za damu, aidha kwa wao au kwa watoto wenyewe. Hasa kwa wale ambao wamama ambao wana sickle cell. Sickle cell anemia ni wale mama ambao wote walikuwa na sickle cell tayari inherit, lakini kutokana na ile condition tu ya folic acid kwa depleted kwenye mwili wao wakapata chanzo cha kupata mtoto ambaye ana sickle cell.
Mambo ni mengi na mambo ni mazuri, yani na SMS ni nyingi.
Kwa kweli.
Jamani, wale ambao hatujasoma SMS zenu, muda umetuishia hapa. Ehe, tutamwita dokta wakati mwingine. Tutaliangalia hili kwa upande mwingine ili maswali yenu yaendelee kujibiwa. Dokta, tunamalizaje?
Ya nikimalizia katika ile nini mama mjamzito ama wale ambao wanategemea kupata watoto wafanye, kuna kipengele tunaita screening.
Naam.
Hichi yani ni cha kusisitiza kwamba tujenge tamaduni ya kujichunguza kabla ya kupata ujauzito.
Naam. Ujauzito.
Ujauzito.
Sawa sawa.
Kwa mfano kuna magonjwa kama blood pressure, shinikizo la damu. Blood pressure, unapokuwa mama unategemea kupata ujauzito na wewe tayari hukupima afya yako ukajulikana kama una shinikizo la damu, una blood pressure, wewe mama unakuwa ni chanzo wa kupata kile kitu kinachoitwa kifafa cha mimba.
Cha mimba hiyo.
Kwa hiyo ni bora kabla hujabeba ile ujauzito uje utuone wataalamu wa afya, tukufanyie screening, tukuchunguze kwamba je, una shinikizo la damu au kuna ile nini kisukari, diabetes. Kwa sababu kwenye diabetes kuna wale mama ambao tayari ni known diabetic, tayari tunawajua kwamba wewe ni mama ambaye toka na hapo una sukari, na kuna wale ambao hawana sukari wanaweza wakaipata ndani ya nini, ya ujauzito.
Ya ujauzito.
Kwa hiyo hawa watu ni watu wawili tofauti. Kwa Kwa tukijua wewe ni mama wa grupu lipi, yatusaidia sisi wataalamu jinsi ya kukuhandle throughout your pregnancy.
Dr. Zainab, sisi tukushukuru sana na tukutakie kila la kheri. Wakati mwingine tutakapokuhitaji basi usisite kuungana nasi. Asante sana.
Nyie.
Asanteni sana, nashukuru kwa kunialika hapa kwa kutoa hii elimu ndogo tu ambao
Sio ndogo. Umesaidia watu huko.
Sema muda mchache.
ya muda mchache, lakini nashukuru sana.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Yeah.
Asante sana.
Aya, asante sana. Na msikilizaji, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha na Dr. Zainab Daudi Gharib ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kina mama na via vya uzazi. Maswali ni mengi, lakini wakati mwingine tutaungana naye hapa msikilizaji.